Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu inawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo kwa hivi sasa na wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakifanya katika industry hii ya muziki au kiwanda cha kimuziki. Tumekuwa tukiona ubora wao kila siku, namna ambavyo wamekuwa wakiupindua muziki vile ambavyo wao wanakuwa wanataka, na hii imekuwa ikiwapa faida kubwa sana, haswa kuweza kujikuta wanapata namba mpya ya watu ambao wameendelea kuwafuatilia katika platform zao mbalimbali. Lakini nje ya kupata namba kubwa ya watu, pia wamekuwa wakihakikisha wanaongeza kipato chao kikubwa sana sana sana, lakini pia kuweza kukuza brandi zao kwa kiasi kikubwa. Na kadri wanavyozidi kukuza brandi zao ndipo ambapo pia maokoto yanazidi kuongezeka kwa kasi, kwa sababu wanapata fedha za shows, lakini pia wanajikuta pia madili mbalimbali yanayokuja mezani yanakuwa ni mazito kwelikweli. So obviously lifestyle inakuwa inabadilika kwa namna moja au nyingine. So kuna issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hii ina wahusu hawa wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao hawa bwana ni masuperstar kutokea hapa 255, lakini pia wako kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo haya bwana yamekuwa yakionekana kwamba mapenzi yao yanazidi kuelekea kukua kwa kasi zaidi kutokana na mahaba mazito ambayo amekuwa akipeana na kuweza kuonesheana kwa namna moja nyingine. Lakini kwenye mapenzi yote basi lazima kuwe kuna changamoto na sintofahamu ambazo hizi kwa muda mwingine ndizo ambazo zinakuwa zinasababisha migogoro mbalimbali iweze kutokea hapa katikati, na vitu viwe ni vingi sana ambavyo vinakuwa vinasababisha kuto kuelewana kwa namna moja nyingine. So kuna jambo zito ambalo limeweza kutokea na hili ndilo ambalo limeweza kuzua gumzo kwelikweli, kwa sababu hawa wawili bwana wameweza kuingia katika quarrels ambao ni nzito sana, na ugomvi wao umeweza kupewa, naweza nikasema, attention kwelikweli, kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa na wana numbers kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Nje ya hapo pia wamekuwa ni watu ambao wamefanikiwa sana katika industry ya music. Tumeweza kumwona Diamond Platnumz katika miaka yake hii 15 katika game ya muziki ameweza kufanya mambo makubwa sana since ambapo ameanza muziki wake 2009 akiwa na miaka 20 mpaka hivi sasa na miaka 35 akiwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani milioni 12, akiwa anazidi kupanda. Lakini pia ukija kibongo bongo basi ni mabilioni ya fedha ambayo anakuwa nayo. So hii yote inakudhihirishia namna gani ambavyo ni mtu mwenye mafanikio makubwa ndani ya miaka 15 ambayo naweza nikasema ni miaka ya revolution au mapinduzi mazito ya kimuziki kutoka chini mpaka kufika level ya juu ambayo yupo sasa hivi, ambayo of course tunakuwa tunamzungumzia katika hali ambayo ni ya hatari zaidi kutokana na mafanikio yake ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. So kwa upande wa Zuchu, tokea ameweza kuingia katika record label ya hapa nyumbani ambayo hii mkurugenzi mkubwa basi ni Diamond Platnumz bwana. Tumeweza kuona mafanikio yake makubwa katika industry music, tumeona ukuaji wake wa kasi zaidi, lakini pia namna ambavyo amezidi kuendelea kufanya mambo yake anakuwa ananyoka kweli kweli, ubunifu ambao amekuwa akiuweka katika muziki, namna ambavyo amekuwa akicheza na audience na vitu vingi ambavyo amekuwa akifanya, hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikiongeza chachu kubwa na kufanya bwana aweze kuonekana ni bora sana wa muda wote, hasa kwa females artist ambao idadi yao pia hairidhishi katika kiwango cha hali ya juu, wakionekana kwamba wako wachache sana. So impact ya Zuchu inazidi kuonekana ni kubwa sana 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 pale katika kiwanda cha muziki. So mapenzi yao yamezidi kuonekana na kuwa kwa kasi sana, japokuwa kuna hichi ambacho kimeweza kutokea na kuweza kuonekana kimeweza kutia dosari kwelikweli na kuweza kusababisha ugomvi mzito sana baina yao na kuweza kuwafanya pia waendelee kuwa katika mazingira fulani ya sintofahamu kwelikweli, kwa sababu vurugu ambalo limeweza kutokea pale of course limeweza kuzua tension ambayo ni hali ya juu sana, na wengi wameweza kustaajabu kwelikweli wakitaka kujua kwamba chanzo cha hii yote imekuwa ni nini, ni nini ambacho kimeweza kusababisha sintofahamu ya vurugu kama hili, ugomvi kama huu kuweza kutokea ghafla namna hii. So imekuwa ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana na kuweza kuacha maswali mengi sana kwa idadi kubwa watu, na wengi kuwa wanajiuliza maswali ambayo of course huenda akawa ni magumu sana kuweza kuyajibu kwa namna moja nyingine, kwa sababu wahusika bado hajaweza kuwa direct kutaka kutoa ni chanzo kipi ambacho kimeweza kusababisha vurugu hiyo na ugomvi huo kuweza kutokea, lakini pia mpaka kufikia stage kama hii ambayo of course watu wengi wamekuwa kidoubt kweli kweli. So ni issue ambayo imeweza kuwafanya hawa watu wawili wawe katika trouble ambayo ni ngumu sana na kuweza kujikuta sijui kama watakuwepo sawa kwa hivi karibuni.
Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuangalia katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kwa asilimia kubwa sana, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda pia tunaona mambo makubwa ambayo hawa watu wawili wanazidi kuyafanya haswa katika engo ya muziki na kufanya muziki bwana unazidi kukua kwa kasi na kuwa ni mkubwa sana, na mambo mapya yanazidi kuibuka kila saa. Tumeweza kuona collab za kiinternational, muziki unazidi kufika katika level za hali ya juu sana, lakini pia wao katika swala la kimapenzi ndiko mpaka umeweza kuzua gumzo sana, kwa sababu bado kila mmoja yuko na perception zake au mtazamo wake juu ya masuala ya mapenzi kwa mwenzie, kitu ambacho of course kinaanza kuraise tofauti katikati yao na kuweza kufanya mambo yawe ni sintofahamu kwelikweli. So jambo ambalo limeweza kuibuka ni kwamba Zuchu bwana ameweza kuingia kwa Diamond Platnumz na malengo ya kutaka kwenda kupata watoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa, na hili ni swala ambalo amekuwa akiliota kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pindi ambapo anazidi kumwambia Diamond Platnumz kuna utofauti mkubwa ambao anazidi kuona kwamba Diamond Platnumz ni kama vile hajali hicho kitu kwake, na yeye yupo kwa ajili tu ya kutuliza nafsi yake kwa kipindi fulani, then ana move on. So ni swala ambalo limekuwa likimkata sana na kumtengeneza mazingira ya uchungu kweli kweli. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.